J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Yes, ni siku nyingine tena. Karibu sana hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Hapa nilipo niko viwanja vya Jangwani, mtaa Twiga na Jangwani, makao makuu ya klabu ya Young Africans ambao kesho ni siku ya kilele cha mwananchi. Utaratibu ambao wameamua kufanya kama kawaida yao ni Supu Day, nikimaanisha wanaanza na zoezi jogging kama unavyoona. Hao ni wananchi ambao wamejitokeza mapema sana siku hii ya leo kwa ajili ya shughuli hii ya Supu Day kuelekea kilele saa siku ya Mwananchi Day ambapo itakuwa kesho pale dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki fainali, lakini pia kuchukua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kubeba kombe la CRDB Bank Federation Cup. Kwa hiyo wananchi kesho wanaenda kulishuhudia chama lao jipya la msimu 2024-25. Kwa hiyo kilele cha kesho ni sherehe mbalimbali, lakini pia tukiona kesho itakuwa ni mechi ya kirafiki kwa ajili ya kupima kikosi chao, mechi ya kirafiki ambayo watacheza na Red Arrows, mabingwa wa kombe la Kagame Cup kutokea pale Zambia. Wananchi kama wanavyoona wako na furaha kweli kweli, jogging ikiwa inaendelea. Hizi ni moja kati ya burudani, lakini pia mbali na burudani pia ni mazoezi, ikimaanisha kwamba wanaweka viungo sawa na ni utaratibu wao kila msimu. Lakini tumeona mara nyingi msimu uliokwisha au misimu iliyokwisha walikuwa wakifanya hivyo wakisherehekea ubingwa, lakini msimu huu wananchi kila jambo kwao sio dogo, kila jambo kwao ni kubwa, nikiwa namaanisha kwamba wananchi sasa hivi kila activity wanafanya au kila shughuli ambayo iko mbele yao basi hawana dogo, jambo lao linakuwa kubwa kweli kweli. Ni burudani, wengine wakiwa wanafurahi, wengine wakiwa wanachukulia moja ya mazoezi. Jangwani pamenoga kweli kweli. Maandalizi haya ni kuelekea siku ya kesho, siku ya kilele cha mwananchi. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi kwa habari zote kutoka hapa Jangwani, lakini pia baada ya muda si mrefu tutakuwa pale Benjamin Mkapa siku ya Simba Day, tunafahamu ndio siku ya leo. Kwa hiyo pia unaweza kuwa karibu nasi kusubscribe YouTube yetu kama bado hujasubscribe, ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Endelea kutazama mandhari nzuri ya Jangwani asubuhi ya leo, ni kuonyesha mandhari vile ambavyo vibe lililopo, shangwe la wananchi kuelekea siku ya kilele cha Mwananchi Day, maandalizi yakiwa makubwa sana, na tunafahamu kupitia page mbalimbali za michezo, lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Young Africans wameannounce hili. Kwa hiyo kama uko mbali kidogo na mitaa ya Jangwani na unahitaji burudani hii, basi bado hujachelewa, unaweza kufika hapa Jangwani. Lakini pia kama uko karibu, basi unaweza ukasogea, kwa sababu ile Supu Day ndio hii hapa siku hii ya leo, likianza tizi la nguvu, lakini pia tunasema ikianza na shangwe la nguvu. Hii ni kuelekea kesho pale Benjamin Mkapa, na baadhi ya wasanii ambao wataperform Benjamin Mkapa kwenye burudani kesho ni Harmonize atakuwepo pale, Christian Bella, Pado MC atakuwepo, DJ Ali B naye atakuwepo. Hizi ni burudani tu, wananchi wakiwa wanafurahi. Sasa nataka tusogee karibu kidogo ili uweze kuona wananchi vile ambavyo shangwe walilokupo nalo kuelekea kilele cha Mwananchi Day. Na hii hapa haijafika siku ya kesho, kesho ikifika itakuwaje? Basi kila kitu kitafahamika siku hii ya kesho. Lakini pia sherehe hizi zitakuwa ni mfululizo kutokana Wiki hii pale ambapo vilele vya timu zote mbili vitakuwa vimetamatika, nikimaanisha kwa upande wa Simba wao ambao wana kauli mbiu yao baya ubwela, lakini upande wa Yanga nyie hamuogopi. Wiki ijayo tu tarehe 8 hapo siku ya Ijumaa itakuwa ni dabi ya Kariakoo ambapo ubishi ndipo ambapo utapotamatika. Kuikaribisha ligi kuu. Bwana, baadhi ya mashabiki nawaona wakiwa wamefika hapa, wakina Sekeli kama unavyowaona hapo. Wale influencer wote wa Young Africans wamekuwa tayari wamefika hapa katika viwanja vya Jangwani. Ni mfululizo wa matukio ambayo nakuletea asubuhi hii ya leo. Endelea kutazama burudani zaidi.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.